Therero, OGW, Order of the Golden Warrior, and of course, President of Kesavi. And also I have head coach David Miduda, as well as one, of course, of our star players, Marion Akoth. President, karibu sana.
Thank you very much, Tony.
It's good to see you. I hope you've been marked safe with the floods.
Very safe.
Hakuna mahali maji imekupata.
Niko sawa.
Asante, nimefurahi kukuona Miduda. Watu wako sawa? Maplayers hawajabebwa na boat.
Hawajabebwa na tunashukuru.
Asante. Asante. Marion, all is well, of course, on your end as well.
Of course, tuko shwari.
Asante. It's very important, of course, to start on that note because, of course, remember earlier on we had a press briefing by the government in terms to give us a status update of where we are. President, Bench Press Africa Championship inakuja. What is it about? For those, of course, who has just somebody who's watching this particular show right now and they're hearing Bench Press Africa Championship. Hiyo ni gani?
Okay, thank you.
Karibu.
The exact name of the event is International Blind Sports Association.
Yes.
Bench Press and Powerlifting African Championship slash World Cup.
Yes. Yes.
So it's two competitions in one, where we are having the African Championship and the World Cup at the same time, same place.
Okay. Yes. Ooh. Okay. Itafanyika wapi, lini, from which time?
The competition will be in Alexandria, Egypt, from the 13th to 21st of April this year.
Yes.
Yes.
Asante sana. Of course, President, thank you for saying that. Head coach Bwana Miduda, najua mmekuwa mkifanya trials za hapa na pale. What is your status report in terms of our readiness? Do you think you have a proper crop of players ready for the 13th of April?
Kwanza nashukuru.
Karibu sana. Anytime. Yes.
Okay, tumekuwa na national trials na tukaipeleka shule huko Thika,
Aha. Yes.
na nilifurahi zaidi kwa sababu watoto wadogo wameingia kwa timu zaidi hata kushinda wale wa zamani, na hiyo ndo furaha yangu.
Yes. Good.
Na tumejiandaa vizuri, mazoezi iko sawa, na nashukuru ofisi ya president kwa sababu imetupatia chochote ile tungehitaji as long as wachezaji wa train.
Yes. Ndio.
Sasa mzigo iko kwangu, performance peke yake.
Correct. Yes.
Asante.
Hapo ndo umepiga shughuli. Utakuja kutuambia training mnapiga lini, how mnapiga training aje, na wapi mnafanya hiyo training, kama kuna residential ama hakuna. Pia najua President pia utatuambia tumefika wapi na mipango in terms of preparations, government support, nini support kama hiyo. But wacha nimlete Marion pia, it will be both men and women's teams zitakuwa zinaenda, si ndio?
Yes.
Marion, squad inaendelea vipi? Najua of course tayari mmeanza kuingia na kusharpen ahead of the traveling out of the country. How are the players feeling?
Squad iko sambamba, tunajitahidi vilivyo.
Yes. Yes.
Yeah, we are doing good.
Yes. Na kila kitu mnapewa in terms of course in preparations, facilities,
Actually, we cannot.
emotional support. Unajua ni muhimu sana. As much as you're training in the field, psychologically pia inafaa mkuwe mmeshatengezwa vizuri.
Tuko sambamba. Hizo zote tunapata.
Sema president ako hapa asikie vizuri ndo
Sisemi kumfurahisha, it's the truth.
Well done, President, good job. Of course, Marion pia atakuja kutuambia some of the maybe past challenges and also how they have performed in the past. But President, in terms of the support ahead of this competition, do you think you're getting enough support in terms of the facilities, accessibility of the facilities, na hizo support zingine, of course, from either government ama also private sector ama watu wengine?
In terms of preparedness and the support that we need, first of all, we start with training. This time round, we are doing training twice.
Yes.
We are doing training for the adults at Nyayo Stadium, the normal place that we do.
Yes.
And because the coach has just said, we had a good number of students qualifying to get into the team.
Correct.
So we are also doing trainings at Thika High School for the Blind, of course, in collaboration with the school, so that we can enable their students to train and prepare properly. In terms of financial and logistical support, we are partnering with the government as always.
Yes.
So that we are still in the process. I won't say that we've reached the tail end of it, but we are doing well. We are in the process preparing for the same.
Indeed.
In terms of private sector support, of course, we keep trying to reach out, but we've not made a lot of strides in terms of that area. Yes.
I'm happy to hear that. Of course, at least it means kuna headway, and I'm sure you've already started knocking those doors ahead preparation. Bwana head coach, looking at the past events that you've attended and the ones that you may attend na hii yenye tunaenda, and of course I know you know the kind of countries you're going to engage with in Alexandria. Do you think Egypt will be bigger, difficult, harder, or which was your past or recent event that you can compare to the one that you're going for? Unaona ni gani hii? Unaona hii Alexandria itakuwa ngumu ama kulikuwa na ilikuwa ngumu kwa kitambo, ama unaonaje hii inakuwaje, ama unatarajia upinzani mgani ukienda kule Alexandria?
Okay. Ile mchezo, hakuna mchezo ilikuwa ngumu kama ile tulienda kwa mara ya kwanza, kwa sababu unakuta wale ma opponents wako wanaelewa hii mchezo vizuri, pia sisi hatuelewi hii mchezo vizuri, lakini tuko tu na hao tu.
Yes. Yes. Yes.
But sasa vile tumeenda enda zote, the more tunaenda zinakuwa rahisi. The more tunaenda, na hapo ndio pia tunapata experience zaidi kutoka ofisi, wachezaji, hata mpaka coach mwenyewe. So sahii hatuna uoga yoyote.
Sasa yes.
Tunamenyana kama hao wengine.
Mmeprepare kama wote, of course, I'm sure your preparations. Na wanatambua, of course, Kenya being one of the top countries in terms of these games. Marion, yourself, tuambie tu kwa manufaa for the ladies who, venye mmesema, of course, there have been many students who have joined, who have qualified after the trials. Kuna ule msichana pengine ako pale tuseme Mandera, ama ako kule Lamu, ama ako kule Kisumu. How can they be part and join the national team kwenda kurepresent? Yes, kwa manufaa yao venye pia wewe ulijoin mpaka penye umefika sahi.
I will urge them to start from where they are. Unaona tu hapo kwa mtaa hapo Mandera mahali upo, unaanzia hapo.
Yes. Wewe ulianza aje wewe kwanza ndio ajue, ndio mtu akaweze kuconnect. Oh, kumbe huyu alikuwa anatoka Kisumu. Oh, Marion alitoka hapa hivi akafika hapa akafika hapa. Ukaenda kwa hii club, ukaenda kwa hii team, ukaenda hivi hivi.
Marion ameanzia Nyayo Stadium, and that is because alikuwa Nairobi.
Yes.
But trials zikiekwangwa inakuwa when it is being aired inakuanga ni countrywide.
Yes. Aha.
So wewe mahali uko, we jitokeze, you never know.
Yes.
Yeah.
So hivyo at least kuna offices na president, that's where you come in as well. Najua swali nimekuuliza before, sema mara kadhaa kuhusiana the way how people can plug in, how people can be made active into the events that you are doing. So isikuwe tu Nairobi peke yake Nyayo, but pia wale watu wako Kakamega, wale wako Bungoma, wale wako kule Homa Bay. Maybe some of the key areas that you've already established Kesavi in Kenya ni wapi, ndio watu waweze kujua kama wanaweza join.
Vile umesema umeniuliza mara mingi, pia na mimi nimekuambia mara nyingi aje Kesavi kwa sababu ni ya visual impaired, tuko na schools for the blind across Kenya.
Yes. Correct. Correct.
So huwa tunatumia hizo schools for the blind kama wa catchment areas.
Yes.
Just to mention, tuko na mahala pote ninataja kuna primary na secondary school.
Aha.
Tuko na Thika, tuko na Meru, tuko na Likoni, tuko na Kapenguria, tuko na Kisumu, tuko na Siaya, tuko na Kitale,
Yes. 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 Yes.
zingine zinapotea lakini ziko.
Ziko.
Tuko na seti ya shule kama 20 hivi ambazo tunatumia kama catchment area.
Aha. Aha.
Ikiwa mtu anasikia anahitaji kuingia katika michezo, wanaenda pale, wanaongea na walimu pale, then they are able to reach out.
Yes.
Like now tumeanza program ya e-powerlifting. Tuna equip schools with the powerlifting equipment.
Aha.
Currently we've already done at Thika High School for the Blind, and you can hear the impact.
Yes.
That's why we have around 4 of their students walijoin team yetu. Kwa sababu our coach, after tumepeleka equipment huko, coach anaendanga huko 3 times a week to train them. So now that's why we are looking for partnerships so that we can establish these At least even in half of the schools across Kenya. Then those equipments cannot just be used by students, but also visually impaired people who live around those schools. Yes.
Well done, well done. Coach, challenges ambazo changamoto ambazo unapitia ama zile ulikuwa unapitia kitambo na alafu venye zilisuluhishwa kivipi na ni gani ambazo una anticipate na utakuwa una deal nazo aje? Is it availability ya players kucheza? Is it exposure, the trips ama training? Is it what are those challenges na mmekuwa mkizi overcome aje na ni gani ambazo unatarajia huku mbele?
Okay, hapo awali challenge ile tulikuwa na, unajua seniors players, most of them nakuta ni wengine maybe wako na mashughuli mingi.
Yes, uko na kazi.
Sometimes mawazo za kinyumbani zinawapata kwa akili. Ndio tukakaa chini na president tukaona hapana, wacha tu reach watoto wa shule pia, kwa sababu hao unawapata time moja, unawatrain na kazi yao tu after masomo ni hiyo kutrain tu, hakuna kazi ingine. Ndio tukatafuta, president akatafuta huku na huku, tukapata weights tukapeleka. Na sikujua isipokuwa tu ni challenge ya passports na hizi manini traveling documents.
Yeah, hizo Documents, yes.
In fact hiyo team ingekuwa ni watoto tupu. So tukaona sawa tu vile wamemake wanne, juu hao ndio wako na documents, wacha twende nao, but next time round, God willing, tukipata wafadhili, hizo mashule ametaja, tutaenda na equipment zote, hizo shule zote, kila shule, na mi ndajitolelea kuenda huko.
Uende scout, utafute, uende usaidie.
Mpaka to make sure hii mchezo imekuwa number one Afrika mzima.
Well done.
Yeah.
Tutakusupport kwa hiyo safari. Marion, tuambie, unajua wewe najua you're one of those top players wa hizi events. Which has been your major championship? Competition gani unakumbuka, whether hapa Kenya ama East Africa ama kule nje, ambayo uliparticipate na ukaona kwamba ulifanya vizuri sana? Ilikuwa ni gani inakukumbusha kila siku unakaaga tu nyumbani unasema ile tournament ya for example hapa na pale nilisikia vizuri sababu ilikuwa na hivi na hivi na hivi?
I would say the last event that I attended in Turkey.
Yes.
Yeah.
Ile ya Mersin.
Yeah, Mersin. Ilinifurahisha vibaya.
Ni kwa nini ilikufurahisha? Mandhari ya huko, chakula ya huko, juu unajua nani, president alibeba ugali ama ilikuwa ni nini haswa, ama is the kind of interaction you had with those other teams?
Of course, chakula acha kando, hiyo ni lazima tusifu. But in all, nilipenda competition. It was stiff and it humbled me. Nilijua enyewe I should pull up my socks.
Ulikutana na maathletes, yeah. Nilikuwa naona of course venye Boniface alikuwa pia huko wakati the stories was bringing us yenye there was serious competition and also people respect Kenya because you are also giving them good competition. Asante sana. President, najua as we head to Alexandria in Egypt, I know you've also done your homework in terms of the kind of competition we are headed there.
Yes.
What do you think will be which country or which athletes do you think will be the most competitive for our Kenyan team? And of course, how have you talked to the coach venye mtakuwa mta deal na hiyo competition?
As I've said, we are having two competitions in one.
Yes.
So in terms of Africa competitors, I would think the host would give us a run for our money. But I can guarantee Kenyans that tutawachapa. And you know, Tony, I come here, I tell you things, watu wanafikiria nasema.
Hapana, mimi
But the good thing, I later come to confirm that whatever that I had promised, we achieved.
Very well.
So in terms of Africa, we'll be position one.
Good.
In terms of the World Cup now, of course, there are some countries ambazo huwa zinatulemea, and many times I don't give excuses, but I see them as learning lessons on how we can improve.
Correct.
Like there's a country like Ukraine and Kazakhstan.
Those countries, they are well prepared for competitions. Not that we are not well prepared ourselves, eh? But you see, the best way to win is to acknowledge those that are ahead of you, so that you learn from them and plan on how to beat them. Like now, last time I was giving you an example and I was telling you, most of this talk of Europe, Arab countries, they really empower their persons with disability, especially those that show interest in an area. Like now, our competitors, let's say like from Kazakhstan, the blind athletes that have shown interest in powerlifting, they are put into camps where they live from January to January. Their only work is to train And get paid.
Train. Piga zoezi. Piga zoezi, yes.
You see?
Yes.
But now from our end, we are not complaining that that's not happening, but that's why we keep looking for partners so that we can at least help Kina Marion and the rest in terms of facilitating them to come for trainings, because it's not just about going to compete. We need to prepare well. Marion should not make a choice between coming to training or looking for ugali. You see?
Nafaa focus.
Anafaa awe ana focus. But now that can only happen once we've collaborated and we've gotten resources where we make sports an income generating activity for her. Just the same way mtu mwingine anaamka anaenda kwa shamba analipwa. Marion anaweza kuwa anakuja Nyayo Stadium, the minute amekuja na amefanya vizuri, out of the partnerships that we build, tunamlipa. Hata kama tutamlipa 600 kama ile ya mtu wa mjengo, so that she knows akikuja she is not wasting her time.
True.
Yes.
I'm happy, of course. We are making progress. Pole pole tunajua hatujafika pale kina Kazakhstan na Ukraine wako, but definitely, of course, you are doing this.
We are moving.
Yes, you have the steps ahead towards that direction.
Sure.
Coach, najua kuna technical bench where you are one of the many technical bench. I'm sure they are also watching or listening. Ingekuwa better u acknowledge na u appreciate, hata kama unaweza wataja watasikia vizuri. Unajua sisi, mimi penye natoka Waluhya, sisi Waluhya tunapenda salamu sana. But of course, just to appreciate the efforts of the other people in the technical bench, ama wale wote ambao wanahakikisha kwamba at least you have everything prepared ahead of this particular championship.
Okay, ya kwanza ningependa ku appreciate kijana mmoja tumekuwa naye hapa na hapa anaitwa Dan. Na kuna mwingine tena mwenzangu anaitwa Mwangi. Na kina Kamau. Ni watu tunafanya nao hapa na hapa ku make sure training iko poa na wachezaji wako sawa.
So at least I'm happy ume acknowledge, ni very important. Marion, pia najua kuna wachezaji ambao najua walikuwa wamesema ukifika leo kwa TV uwataje ama angalau u appreciate. Part of the team that of course will be headed to, najua pengine hamjafanya the final squad, president ama coach.
Sure.
Mshafanya the final squad. Marion, kina nani wako hiyo squad? Unaweza wataja u appreciate, ama wanafanya kitengo gani? Itakuwa vizuri sana wajisikie kwamba unawakumbuka ukija kwa show.
Naweza taka kuwataja wote, but this week being the International Women's Week, nitataja wanawake.
Women's Week, yes. Taja hao.
Phyllis Wanjiru na Kalunda Wakili.
Yes.
I call her Wakili because she's a lawyer. Yeah.
How we appreciate, sababu ni International Women's Week and Women's Day. And of course, poleni sana our women. I'm so sorry. I don't know why I forgot to start with this. Ni floods zimetukimbiza kidogo. But of course, happy International Women's Day to our women. And of course, President, tukimalizia as well, hii International Week ya wanawake, ungependa kuambia nini the many ladies who have, of course, the team that you work with in your association and federation, ambao wamekuchangia katika hii safari, wamesimama na wewe, wangependa u appreciate?
Of course, I would really appreciate what they are doing and encourage them to keep going. And actually, maybe you didn't know, but I'm a gender practitioner. Maybe I also want not just to tell the women that we work with, the women outside there, that in this world nowadays there's no room for lamentation. The world is not kind, but let's keep pushing. Please push and know that nobody's coming to rescue you. So ng'ang'ana tu. We ng'ang'ana.
Upambane.
We ng'ang'ana tu.
That is the president of the Kenya Sports Association for the Visually Impaired, KSAVI, that is in short form, Bwana Charles Waitherero. And of course, we also had the head coach of the national team, David Miduda, representing, of course, the entire technical bench, and Marion Akoth, one of the athletes, representing also the entire squad that could not be able to make it, but of course they're here to speak on their behalf. Asante sana, Marion, asante sana, David, asante sana, President OGW, for making time and sharing. Of course, we wish you the very best as you go to Alexandria, Egypt, next month. Na ukienda Egypt, by the president, ujue birthday yangu ni next month. So venye una wish watu International Women's Day, ujue pia niko na birthday April. But asante sana.
No problem.
Thank you. Thank you so much, of course, for really making time. And of course, I wish you the very, very, very best in Alexandria, Egypt, for the championships you've mentioned. It's a conglomerate of championships in Egypt. And of course, I know Kenya will do well since when you went to ilikuwa wapi?
Merci.
Turkey, Mersin, you did, of course, you put Kenya on the world map. So in Africa, it will be easier for you and, of course, for the entire squad. This, of course, is Sports Extravaganza. My name is Tony Kwalanda. Remember, we want you, of course, to be